Maandiko yanasema kwamba amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Sasa sijui leo tegemeo lako liko wapi? Mimi niko hapa simtegemea askofu, namtegemea Mungu. Sasa sijui wewe uko hapo unategemea nani? So unapokuja katika nyumba ya Bwana kumwabudu Mungu, unakuja na malengo ya kukutana na huyo huyo unayemtegemea. Maana siku moja huyo askofu hatakuwa hapa, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Haleluya! Siku moja huyo mke ambao unamwamini hata kuwepo, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Kwa hivyo tutoe matumaini yetu kwa wanadamu, tumwelekezee Mungu. Haleluya, amen. Kwa hivyo asubuhi ya leo ningependa tumwabudu Bwana, na kama kuna siku ambayo nahisi katika nafsi yangu kwamba Mungu anataka kutembelea watu wake ni siku ya leo, siku ambayo inaonekananga ni kwamba haiko kama vitu haziendi sawa. Hiyo ndio siku Mungu anataka kufanya kitu chake. Haleluya! Kwa hivyo inua tu mikono yako miwili juu, tunapomwabudu Bwana asubuhi hii. Hakuna mwingine kama wewe. Kwa maneno ya kinywa chako unaweza mwambia Mungu kitu asubuhi ya leo. Unaweza tamka kitu mbele za Bwana asubuhi ya leo kwa maneno ya kinywa chako tu. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe Yesu, hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana mabwana, hakuna Mungu kama wewe Yesu. Tunakuinua Bwana, tunakutukuza mfalme wetu, maana wewe ni Mungu wetu, maana wewe ni Bwana wetu. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe.